Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala ash-shaykh al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi barakati ulumihi fi ad-darain. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi, naanza kusoma kitabu hichi kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani, mwenye kuneemesha viumbe vyake hapa duniani pasina kuteua. Ar-Rahimi, mwenye kuneemesha viumbe vyake akhera kwa kuteua. Alhamdulillahi, kila sifa tukufu ni ya Mwenyezi Mungu Rabbil alamina, Bwana wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, na ninaomba rehma na amani, ala rasulillahi, kumuombea mtume wa Mwenyezi Mungu. Babu ma jaa fi ittiba'i ilmi wa fadli ulamai. Huu ni mlango katika kutaja ama katika kueleza majaa, yale ambayo yaliyokuja, fi ittiba'i ilmi, katika kufatizishia ilmu, wa fadlil ulamai, na utukufu, na kutaja utukufu wa wanawazuoni. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma ja'alnaka, kisha tumekuweka wewe Mtume Muhammad, ala shari'atin, juu ya sheria, minal amri, itokanayo na amri, fattabi'ha, basi ifate sheria hiyo, wala tattabi', na wala usiyafate, ahwa alladhina, matamanio ya hao ambao, la ya'lamun, wasiojua kitu. Innahum, sababu kwamba wao, lan yughnu anka, hawatakusaidia wewe, minallahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan, yeyote amtakia kheri Mwenyezi Mungu, yufaqihu fi din, humfahamisha katika kusoma ilmu ya dini. Ukiona wewe umeamua ama umechagua kusoma ilmu al-akhira, bimaana elimu ya dini ya Kiislamu, ujue kwamba Allah tabaraka wa taala amekuchagua, bimaana amekupendelea, amekupendelea kheri, kwa sababu amri ya kwanza Aloamrishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kabla ya amri ya swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa kwake utume hakuambiwa kwanza swali wala funga wala toa zaka. Aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sadaqallahu alazim. Habari zake ni ndefu na mafuhumu yake ni marefu. Kwa sababu muda haututoshi, itabidi uangalie kwenye tafsiri ya Qur'ani. Waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama mas'alatan, mwenye kujifundisha mas'ala mamoja tu, minal ilmi, ya ilmu, qalladahu Allahu yawmal qiyamati, atamvisha Mwenyezi Mungu mtu huyo siku ya Kiyama alfa qiladatin, vidani 1000, min nurin, vya nuru. Wabana lahu, na atamjengea yeye madinatan, mji, min dhahabi, wa dhahabu. Yaani utajengewa wewe mji mzima wa majumba ya dhahabu. Wakataba lahu, na atamwandikia yeye bikulli sha'ratin, kwa kila unywele mmoja, ala jasadihi, uliokuwa juu ya kiwiliwili wake, sio ala raasihi, ala jasadihi, uliokuwa juu ya kiwiliwili chake, hajatan wa umratan, thawabu za hija na umra. Jihesabu katika mwili wako una nywele ngapi? Ukatoka mguu mosi mguu pili, ukamfata mwalimu, ukaenda kujifundisha masala mamoja tu, labda mwalimu amfano akakufundisha namna ya kutawadha ukajua, basi Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu zake kwa kila unywele mmoja kwamba wewe umetekeleza ibada ya hija na umra. Sasa hisabu nywele zako za mwili mzima, utakuwa umefanya hija ngapi na umra ngapi? Watu wanatoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija, lakini pia na wewe hata kama hujaenda, umetoka hapa mguu mosi mguu pili kwa ajili ya kwenda kutaka kujua elimu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu za hija na umra. Waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na amesema tena Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, talibul ilmi, mwenye kutafuta ilmu, afdalu, ni bora zaidi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, minal mujahidina, kuliko wale wenye kupigana vita vya jihadi. Watu walikuwa wanapigana vita vya jihadi, mtu anatoka anapigwa mpaka na uawa, mwingine anarudi kilema, lakini wewe umetoka hapo pengine hata dakika 5 hazifiki, ukafika darasani au ukafika sehemu alipo mwalimu ukasoma, wewe unakuwa ni afdalu, ni bora zaidi kuliko yule aliyekuwa amepigana vita vya jihadi. Na hii inathibitisha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba tumetoka katika vita ndogo tunaenda